Safari ya kumtafuta Zilo Brainer, Mtanzania mwenye wafuasi zaidi ya milioni 3,400,000 TikTok na Mtanzania wa kwanza kupostiwa na mwanasoka maarufu zaidi duniani, namzungumzia Cristiano Ronaldo. Ni safari iliyonichukua umbali wa zaidi ya kilomita 19.7. Umbali huu kwa watumiaji ama ambao wanahitaji kufika kwa njia ya kutembea kwa mguu ni umbali ambao unaweza ukamchukua zaidi ya masaa 4. Hata hivyo ni umbali pia ambao unaweza ukatumia zaidi ya risari moja ukiwa kwenye usafiri wa daladala, na vile vile ni umbali ambao unaweza ukakutumia zaidi ya dakika 40 kwa watumiaji ama wale ambao wanatumia pikipiki. Njiani ilikuwa ni kisanga mpaka ninafika maeneo ambayo aliyenielekeza alikuwa yupo. Kiukweli ilikuwa sio rahisi. Nilipanda milima na nikashuka mabonde kuhakikisha kwamba ninaisogeza stori hii kwako wewe mwana Has_billion popote unapopatikana, iwe ni Tanzania ama nje ya mipaka ya Tanzania. Nilipofika kwake, of course alikuwa ni yeye pamoja na crew nzima ya watoto ambao anashughulika nao kwenye utengenezaji wa video zinazomfanya kuwa Mtanzania wa kwanza mwenye wafuasi wengi wanaoishi nje ya mipaka ya Tanzania. Na hapa ni maeneo ambayo video zake zote, hata ile iliyopostiwa na 433, klabu namba 1 duniani ambayo inafanya masuala ya mipira. Kama mlitazama video challenge ambayo ilipostiwa na Cristiano Ronaldo, ilikuwa ni video hii hapa ambayo pia ni video ya Zilo Brainer, Mtanzania anayeishi Mbezi Msakuzi.
Please say C. C. Legend, thank you. I am a legend, of course.
Kwa mara ya kwanza akiwa amekuwa Mtanzania wa kwanza kuiandika historia hiyo.
Kiukweli ni kubadilisha maisha ambayo tunaishi. Umeshaona?
Kuna wengi walikuwa wanafahamu ya kwamba sio Mtanzania.
Kiukweli nahisi pia natakiwa maisha yabadilike. Sio kwangu mimi tu, bali kwa madogo ambao unaona ambao tunashirikiana nao kwenye kazi.
Hata yeye anakiri ya kwamba wengi wanahisi sio Mtanzania kwa sababu ya komenti anazozipata kwenye mitandao yake yote ya kijamii.
Na ndio kuhakikisha maisha ya Tanzania wenzangu, ya Tanzania wenzangu, ikiwepo pamoja na mimi mwenyewe.
Ukibahatika kuitembelea akaunti yake ya Instagram, ni akaunti yenye wafuasi zaidi ya 523,000.
Alafu na pia kufika level ambayo wamefika watu ambao mimi natazama kiukweli, yani kama kina Speed, kina Ronaldo, wanatumia sanaa yao hii ya kuigiza na imefikia hatua
Lakini pia 95% sio wa Tanzania. Akaunti yake ya TikTok inaiandika historia ya kuwa akaunti ya kwanza Afrika Mashariki, kama sio Afrika nzima, kuwa na video yenye watazamaji wengi zaidi kuwahi kutokea.
kwanza kuna mtu
Video yake moja ikiwa na watazamaji zaidi ya milioni 101, video yake ya pili ikiwa na watazamaji zaidi ya milioni 98.
ya kijinga, yani nani ni moja ya wajinga.
Huyu ndo Zilo Brainer. Mwana Has_billion, baada ya Cristiano Ronaldo kumposti ndugu yetu Mtanzania huyu ambaye kwa mara ya kwanza nadhani ndo wa kwanza kuingia kwenye hizo level, nimelazimika kumtafuta na nimekuja kupiga naye story huku Msumi. Panaitwa Msumi?
Msumi yeye.
Msumi A.
Yeah.
Kuna Msumi zaidi ya moja.
Yeah, yani hapa tulipo ni Msumi yeye, japokuwa all in all ni Msumi. Ndio.
Anaitwa Zilo Brain bwana. Nimesikia na Kiingereza na megipeka hapa. All ni all.
Hamna cha kukotea tu.
Mambo vipi brother?
Safi kiongozi.
Maisha yanaenda.
Fresh kabisa.
By the way, kwa nini unatumia jina la Zilo Brainer? Zilo Brainer ni nani?
Zero Brainer in short ni mtu ambaye anafanya vitu ambavyo vipo, yani mtu mwingine hawezi kuvifanya. Kwa mfano, yani vitu ambavyo tunataka hopeless. Yani vitu vya kijinga tu, yani vitu vya kijinga, ujinga mwingi yani.
Lakini ndio vimekutoa.
Ndio nashukuru Mungu vimenitoa.
By the way, kwa mara ya kwanza mimi nakutana na video zako nilioneshwa na one of my friend anaitwa Enoch. Uko naye kwenye timu moja. Idea ya hiki mnachokifanya ilipatikanaje?
Kwanza ile ni familia yangu. Yani yule ni mtu ambaye yani tuseme ni mtu ambaye tuko naye pamoja sana. Yani ukisikia Zero Brainer bila Enoki ni nothing. Yani sio chochote kile bila Enoki. Yani Enoki ni mtu wangu wa karibu, tunashauriana kwa mambo mengi na tunasapotiana sana.
Ndio mtu ambaye umeanza naye kutokea chini.
Tokea mwanzo wa video ya kwanza mpaka video ya hii ya leo ambayo unaenda, labda tu itokee siku yeye hayupo kama emergency tu kwamba labda kaenda sehemu fulani, kaenda sehemu fulani hivyo yani.
Sawa, twende moja kwa moja kwenye kile ambacho Watanzania wanatamani kufahamu. Ilikuwaje mkaanza kufanya hiki mnachokifanya? Kwa nini mpira sio kitu kingine? Ilikuwaje?
Kwanza yani mimi kwanza napenda mpira. Tofauti na kuigiza pia nafanyaje? Napenda kucheza mpira. Japo mpira hujanitoa kimaisha, ila ni kitu ambacho nakipenda yani. Ya, yani mpira ukiona zile video ambazo nafanya kuna skills ziko ndani yake. Hatuedit pale. Kwa hiyo ni ukweli kabisa yani. Kwa hiyo ni ufundi na kuigiza.
Okay.
Ndio.
Sawa, mwanzoni wakati mnaanza mlikuwa mnahisi kwamba mnaweza mkapostiwa na Cristiano Ronaldo. By the way, pia mlinionyesha wale watu wengine wanafanya mpira afu ni wakubwa sana, wanaitwaje?
433.
433 ni watu gani kwa sisi ambao hatufuatili sana mpira?
Ile shirika la michezo la kwanza duniani kwa ubora. Yani kwanza nani ndio shirika la kwanza kwa ubora duniani ambao unahusika na mambo ya michezo zaidi. 433 ndio watu ambao waliposti video yangu na wakamention kabisa pale Zero Brainer location Tanzania Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Yeah.
Hivi ni daki. Sawa, ulijisikiaje kwanza kupostiwa na 433?
Kikweli ni jambo ambalo mimi nilifurahia sana, sio uongo. Jambo ambalo yani kwanza sikutegemea, afu na alivyokuwa ameposti na kunitagi na kunifollow, da ni hatua kubwa.
Hivi amekufollow?
Amenifollow kaka. Amenifollow.
Okay, sawa. Kwa mara ya kwanza unaona DM yao, kwa upande wako ulichukuliaje?
Yaani kwanza sikuwa moja kwa moja sikuwa nimejua kwamba ni wao. Kama tu yani ilikuwa 243 kwa pale ujumbe. Mwisho siku naingia sasa kwenye akaunti yao sasa, yani nakuta ndo wale wenyewe. Yaani hata kwanza kwenye kujibu kana sinsia kajibu kakosea, alafu mwisho wa siku nikaa nimeharibu. Kwa hiyo nikatuliza kichwa kwanza, tukashauriana na Enoki Mazinge kwamba tukasema kwamba tutulie. Alafu sasa tufanye tujue tunafanya nini hapa hivi.
Muone hata cha kuandika, mnaandika kitu gani?
Yeah. Ndio hivyo yani.
Ulikuwa na kitete hicho?
So kitu kidogo.
Kwa Tanzania kuna watu wengi ambao wanafanya comedy, wengine wanaigiza kabisa maigizo. Nyie mmeamua kubase na mpira. Ulishawahi kuwaza labda kufanya jambo lingine nje ya hili, labda ukabase na comedy?
Kwa sababu mimi ni comedian. Kwa hiyo ikifika sehemu nikawa nafanya comedy inahusu mpira, ni kitu ambacho mimi kwanza ndio kipo kwenye jambo langu la kwanza kabisa. Kwa hiyo yani nikiona wengine wanafanya comedy, yani mimi mwenyewe kama kusema nienda kwenye comedy tofauti na nje na mpira, najaribu, ila inafika sehemu kama vile kwenye mpira pananivuta zaidi. Yani mapokezi ya video nyingine tofauti na mpira na zinakuwa zina nguvu kama zile za mpira. Yeah.
Kwa hiyo unajikuta bado mpira panachukua nafasi yako kubwa.
Yani kwenye mpira bado pana nafasi kubwa sana sana, yani sio kidogo.
Nimepita kwenye akaunti yako ya TikTok nikashtuka. Unakuwa Mtanzania kama sio wa pili basi ni watatu kwa kuwa na wafuasi wengi kuliko Mtanzania yoyote.
Ni kweli kabisa, ni followers milioni 3.4 sio jambo dogo yani. Yeah, sio jambo dogo sana. Na hapo ukiangalia ni video ambazo zimefikisha pale zote ni video za mpira. Ukiangalia pale mna video tofauti na mpira ambayo imeenda zaidi ya zile pale. Ukiangalia kama video inakuwa na viewers milioni 100 na
Hivyo na video ambayo ina watazamaji zaidi ya milioni 1, milioni 100.
yani sio milioni 100, milioni 100 na yani yupo kabisa yani video yani sio poa.
Okay, sawa. Nimezitazama video zenu zote kwa asilimia kubwa. Mnatumia vifaa gani kushuti?
Ni simu tu kaka.
Simu tu, yani simu tu, tena simu yenyewe sio kwamba ina uwezo mkubwa wala sio iPhone. Simu tu ya kawaida. Ndio.
Lakini mnapiga kitu.
Mimi naamini kwamba yani kwa ndani ya nchi yetu kuna ile hali mtu mpaka aone labda una video yako inakuwa na quality kubwa ndo anakusupport, ila wenzetu wanaangalia tu content. Huyu mtu ana idea gani? Kama idea ni tofauti lazima watapush tu.
Sawa sawa.
Ndio.
Okay, sawa. Kwa mara ya kwanza mna shoot na mna post ilikuwa ni lini? Au mwaka gani?
Kama sio mwaka jana mwezi wa 11, mwezi wa 12 hivi ndio muda ambao tulianza kuanza kupost hizo video. Yaani kwenye mwaka jana mwezi wa 12. Kwa hiyo ina maana kwamba mpaka sasa hivi bado hajafikisha mwaka.
Bwana, mwaka hujaisha.
Mwaka bado hajaisha.
Na kunaga na madogo hapa nawaona. Njoni mkae hapa pembeni pia watu waone, mmoja kati ya watu ambao huwa wanashirikiana naye pia wakae pembeni wakati tunapiga story. Au madogo wanakusupport kwa kiasi gani?
Sio kidogo rafiki. Yaani unavyoona hawa tena hapa bado kuna wengine hawapo. Yaani unavyoona hawa bado hajatoshea. Umeshaona? Madogo wako wengi afu na wote yani tunashirikiana kwa kila hatua. Kuna muda mwingine wao wenyewe wanasaidia kabisa kwamba say brother Zero, kuna idea fulani hapa tumeipata. Hivyo hii idea unaionaje? Ile idea nikiangalia na mimi sana modify zaidi.
Unaikuza.
Tunaikuza kwa video mwisho siku je kutoka hivi ya kuonekana iko vizuri yani.
Sawa sawa.
Ndio.
Natamani fahamu kuna Mtanzania yoyote yule ambaye labda alishawahi kujitokeza ambaye ni maarufu, aliona kitu ambacho unakifanya halafu akasema asapoti kidogo kulingana na namna ambavyo sisi tumezoea kuwa tunaona. Alisha kujitokeza labda Mtanzania yoyote yule maarufu akapost ama akasupport?
Labda niliona kwa nilikupo kwa kwanza ile posti ilikuwa ni Baraka Mpenja. Yani yule ndo aona video yangu ya kwanza. Nakumbuka video ya kwanza kwenye mechi ya Simba na Yanga ambapo alifunga goli ile 2-0 ile. Ile goli ya 2-0 ndo aliposti Baraka Mpenja pale. Kwa hiyo ina maana kwamba baada ya kuposti na akani mention.
Au
Akani mention pale. Kwa hiyo maana Watanzania wengi ndo wakaingia kwa njia nani? Ya Baraka Mpenja. Kwa hiyo ina maana alikuwa ni kuna hatua alinisaidia sana yani kuna baada ya kuniposti na kunimention.
kurudisha kwa Tanzania.
Yeah.
By the way, wakati naitazama marangu ya mwisho ulikuwa na wafuasi 3,100,000. Sasa hivi una wafuasi wangapi?
Kwenye TikTok 3,400,000.
TikTok.
Sio 100,000 tena 400,000.
3,400,000.
Na hiyo ni akaunti moja, na kuna akaunti nyingine tumefungua mpya na 100,000. Yeah, kwa ndio hivyo.
Bwana, hapa katikati pia niliona kuna issue ya account yako kama ilipotea.
Akaunti kidogo ya matatizo fulani ilikuwa ikawa maybe banned. Kwa baada ya pale ikafungua akaunti mpya, ndio hiyo ikafikisha followers 100,000. Kwa hiyo ina maana kwamba sasa hivi tuna akaunti mbili. Mungu amesaidia akaunti imerudi. Yeah, kuna makosa kidogo niliyafanya kwenye kupost hizi. Kuna post yani nileka beti. Unajua wale wazingatii mambo kubeti beti afu wale wazingatii sheria kali nini.
Mambo ya kubeti beti.
Kwa hiyo wakaizuia kwa muda.
Unahisi kwa Tanzania, by the way, kwanza tuanze na mashabiki wa kwako. Mashabiki wako asilimia kubwa wanatoka nchi gani?
Kwenye analytics sijaangalia vizuri, ila wengi wanatoka nchi za nje. Wengi, yani wengi nchi za nje. Kwa hiyo yani mpaka nafika hatua hata kama labda kuna Watanzania ila nao wana comment kwa English sababu nao wanajua labda mimi sio.
So Mtanzania.
Kwa ndio jambo ambalo kidogo na mimi nashtuka labda itakuwa ndo sababu au ni vipi, ila bado sijafuatilia kiundani zaidi nikajua inakuwaje.
Okay. Bwana, kwa hiyo pale tukisoma kwenye comment asilimia ngapi ni za Kiingereza na ngapi ni za Kiswahili? Tukisema hivyo.
Kama 95%
Ni za Kiswahili au Kiingereza?
Kiingereza.
95.
95, yani kama 5%, yani kana kwamba watu kwa takwimu, yani kuangalia video ambayo imetembea sana Instagram ni video yenye milioni 2.3 like, lakini so viewers
So views, likes milioni 2.
milioni 2 kama na pointi 5 na pointi 4 kama sijakosea, mpaka sasa sijaangalia.
Brother, unajua ni star.
Kwa hiyo ina maana kwamba kwa ukiangalia nikipitia zile like nyingi nakuta si za yani si za lugha ya Kiswahili. Sasa sijui kwa sababu wao watakuwa wao wenyewe waliona kwamba labda sio
Wanahisi sio mbongo.
Sio mbongo. Kwa hiyo nikiandika Kiswahili huenda asielewe. Kumbe mimi ni Tanzania mwenzao, maskini wa Mungu. Ndio hivyo yani. Yeah.
Akaunti yako ya Instagram hiyo ambayo imebeba hiyo video yenye likes zaidi ya milioni 2 ina wafuasi wangapi?
Nafuasi 521,000 hivi kama sijakosea.
21K. Okay.
Kwa 521,000.
Bwana, hatari sana. Na ni mtandao gani ambao unatumia nje ya hiyo TikTok na Instagram?
Anatumia Instagram, TikTok, Facebook na YouTube. YouTube nayo kidogo sana ndio imefungua, haina kasi sana. Ya, jina ni lile lile moja kwenye TikTok, kwenye Instagram na kwenye YouTube. Kwa sababu tu kwenye Facebook. Facebook ndio kuna Zero Brainer afu TZ, hakuna sifuri.
Hakuna sifuri.
Kuna Zero Brainer TZ ina wafuasi kama sijakosea ni 62K, kwa hiyo 62,000 ya.
Kwa kifupi umeenda msio.
Nashukuru.
Jini tumefika.
Tumefika kaka.
Sasa kuna mtu ambaye anaweza akawa anatamani kujua ndoto zako ni zipi sasa, kwa sababu tunaona unachokifanya mitandaoni umeenda sana, watu wamepokea kwa kiasi kikubwa. Zipi ni ndoto zako?
Kiukweli ndoto zangu ni kwanza kubadilisha maisha ambayo tunaishi. Umeshaona? Maisha ambayo tunaishi kiukweli natamani ifike hatua maisha yabadilike. Sio kwangu mimi tu, hata kuna wadogo ambao unaona ambao tunashirikiana nao kwenye hizi kazi. Yaani na ndoto hizo kwanza kubadilisha maisha ya Tanzania wenzangu, kiwepo pamoja na mimi mwenyewe. Alafu na pia kufika level ambayo wamefika watu ambao mimi nawatazama kiukweli. Yaani watu ambao kama kina Speed, wakina Luvadro, watu ambao yani wanatumia sanaa yao hii ya kuigiza ambao sasa wamefika hatua kukutana na watu wakubwa zaidi.
Okay.
Yeah.
Ni nani ambaye mara nyingi hazipiti siku mbili tatu lazima umchungulie kidogo, amepost nini leo jamaa?
Kwanza kuna mtu anaitwa Khaby Lame. Kuchana Khaby Lame kuna Speed, yani ndio huyo ambaye mara nyingi sana napenda kumwangalia video zake kwa sababu yani yeye anafanya video za kijinga, yani video nani ni mojawapo ya wajinga ambao yani mtu ametumia ujinga afu kamlipa. Hajatumia akili kubwa, ni ujinga ametumia afu kamlipa. Yeah, Speed na Luvadro yani hawa watu watatu sana ndo nao.
Watu watatu. Khaby Lame, Speedy na Luvadro.
Na mmoja nje na nje na mpira, mmoja anaitwa Hakimu, sio unampata. Anapenda kujipaka paka kama mali huku hivi, anakuwa kama vile mbabu afu anakimbia.
Okay.
Yeah, anaitwa Hakimu naye huyo naye ni
Kuna mmoja niliwahi kumuona yeye anajiweka kama mzee, alafu nakuta anapiga push up. Au ndo huyo?
ndio huyo anaitwa Hakimu. Naye pia ni yani kunyao watatu na yule pia ni mtu ambaye namfuatilia. Yeah.
Okay, sawa. Sawa. Tanzania umesema haijakupa nafasi hiyo kubwa sababu wanahisi wewe sio Mtanzania, huenda kwa sababu ya kile unachokifanya. Ni vile umuongei pia nahisi.
Labda ndo sababu kubwa sana hiyo, kwa maana hatujai kuongea tofauti na makomedian wengine ambao tunatumia lugha ya Kiswahili kwenye kuongea kwenye video. Labda ndo sababu zaidi. Ndio.
Sawa, kwa sasa hivi mambo yameshaanza kuwa vile ambavyo yameenda. Kitu gani ambacho unahisi ukipewa support sana unaweza ukafanya kwa ukubwa unachokifanya?
Support, yani unajua kuna mambo mengi ambayo tunashindwa kuyafanya kutokana na kipato, si unajua? Yaani kuna ile hali natamani mazingira ambayo tunashutia kwanza yabadilike, si unajua ile? Yaani tuende kwenye viwanja, yani nataka yani kama kuna video sio ushazionaga zile video za nyuma kidogo hivi, sasa kama natishia watu afu wanadondoka zile. Zile video nilikuwa nafanya, baada ya hapo ikafika sehemu nikawa natamani sana niende sehemu ambapo kwamba kuna zile national, yani zile vitu ambavyo vinasababisha yani alama ya taifa zile, si unazipata? Yani zile ambazo ukienda sehemu fulani lazima utajua kwamba hapa ni Tanzania na hapa ni sehemu fulani. Kwa mfano kama kuna sehemu ni sehemu kama hizo, yani
Kama Mikumi, Serengeti.
yeah.
Kwa hiyo una idea fulani unaweza ukafanya ukiwa maeneo kama hayo zikawa kubwa.
Zipo nyingi kaka. Na hazijawahi kuisha kwenye sehemu kama hiyo. Kwa hiyo nikipata nafasi, yani nikipata mtu, yani ile hali fulani ya kufika sehemu kama vile, mimi naamini tutafanya vitu vikubwa sana na hata tukafika mbali zaidi.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa, natamani kwanza ufahamu kitu kingine. Una kipaji kipi kingine nje ya hiki ambacho unakifanya?
Mimi tofauti na kufanya comedy na pia nacheza mpira.
Yeah, nacheza mpira.
Kwa unachokifanya ni sehemu ambacho ni kiko kwenye damu.
Yeah, kabisa yani. Yaani napenda mpira afu napenda na comedy. Kwa hiyo nachofanya nakifurahia, yani hamna siku ambayo nimebidi disappointed kwenye hichi kinachokifanya. Yeah.
Wazazi wengi huwa wanakataza watoto wao kujihusisha na michezo sana. Hiyo changamoto haikukuti maana umezungukwa na madogo.
Yaani kwa asilimia kubwa madogo ambao niko nao ni kwanza familia yao inatambua nini tunafanya, na wengi waga wana, yani tunashirikiana ni kwenye sehemu ya, kwa sababu wanaamini kwamba tokea madogo amekuwa pamoja na mimi kuna baadhi ya tabia kwao zimebadilika, yani kwanza uzururaji umepungua, mambo ya kuchukua chukua vitu kwa majirani si tofauti tofauti hivi umepungua. Yani hamna kabisa, yani wala hamna kesi kama hiyo nimeshafanya kusikiaga. Kabla ya hapo naweza kuwa nimeingia, kwa sasa hivi nashukuru Mungu anasaidia.
Unajisikiaje dogo? Unaona unaangalia sana.
Jisikia vizuri.
Fresh kabisa.
Ndio.
Unataka uje uigize kama yeye au wewe mchezaji kabisa?
Sawa tu, nitaigiza kama yeye.
Sio mchezaji.
Mimi ni mchezaji, Mungu akinipa uhai nitaigiza kama yeye.
Unaitwa nani?
Jackson.
Oh, umemsikia Jackson hapo?
Yeah.
Unataka uje uwe kama nani?
Mimi nawe nilikuwa nataka nije kuwa tu kama mwigizaji kama yeye, kwa maana tunavyomwangalia na sisi navyo tunajifunza, hata siku tukiwa wakubwa hivyo hivyo na sisi tutakuja kufanya kama yeye.
Au sio? Ah, na utazamwe duniani.
Eh.
Wewe hapo unataka uje kuwa nani? Kama nani?
Mimi nitaka nije kuwa kama yeye hapa, tunavyomwangalia hivi, anavyokuja na sisi hapa kama tunajifunza hivi.
Unaitwa nani?
Ali.
Kwa hiyo hali na wewe kama unavyomwangalia ni kama unajifunza hivi. Sawa mzee wangu. Hakuna changamoto yoyote ambayo unaipata kwa wazazi kuhusiana na madogo?
Kwa wazazi mpaka sasa hivi labda wao wamefinya kwa chini chini, ila mpaka sasa hivi kwa kweli yani kwa juu sijasikia. Afu na hata madogo wenyewe kwanza wanapokuja yani wanakuwa wako free, yani sio kwamba yani ndio hivyo. Yani kama mzazi akitaka mtu fulani, yani akiwa mhitaji mtu fulani atakwambia kabisa kwamba mtu fulani sisi tunamfanyaje kwa muda huu tunamhitaji kwanza, mwisho na mpaka kuna kazi akimalizia atafanyaje, atakuja. Unakuta kule kwa wakati mdogo kweli amekuja, afu na hamna shida yoyote.
Sawa sawa. Majirani wanakuchukuliaje na makoti yako?
Kwanza ni wengi hawatambui usikangu rasmi. Yani ni tofauti na nikiwa naenda kushuti, si huwa naenda vitu kwenye begi. Kuna kuta watu wengi hawajui.
Hawajui.
Ila kwa watu ambao kwa karibu yangu ndio wanaweza katambua kwamba huyu jamaa ndio yule pale, ndio yule pale, ila sio kama nafuatilia kisana, hapana, kawaida tu wanavyo.
Wengi sio watu wa mitandao.
Wengi sio mtandao.
Sawa, tumepiga story juu ya ambacho unakifanya. Hebu tuyafahamu sasa maisha yako mwenyewe halisi. We ni nani tukiacha na Zero Brainer 0 ama Zero Brainer TZ, na unafanya nini?
Mimi kwa majina naitwa Fanuel John. Fanuel John. Yeah. Tofauti na hichi hamna anachokifanya.
Jamani, aliniambia mwanzoni behind the camera kabla tujawasha kamera ya kwamba yeye ni Zero Brainer, yani hamna kitu. Sasa sijajua kama ananiigizia ama ndo uhalisia. Tofauti na hiki
Hakuna anachokifanya.
au sio?
Ndio hivyo yani hakuna anachokifanya.
Nitamuuliza Enoch kwa sababu pia yuko nyuma ya kamera. Hakuna unachokifanya. Elimu yako ikoje?
Nimefika mpaka chuo. Yeah.
Bwana, kumbe vitabu vimekaa.
Nimekaa ila ya kimchongo mchongo sisi.
Unabadilisha, ulienda mpaka form 4 ukaenda diploma ama ulienda mpaka form 6 ukaenda degree?
Nimeenda mpaka form 6 na nikaenda degree.
Okay.
Ndio.
Kumbe ni msomi vile vile.
Kwa kiasi chake ila sio sana.
Ulipiga nini?
Nipiga mechanical engineering.
Mwana spirit hivi unamsikia huyu jamaa?
Ndio hivyo mechanical.
Kumbe anafanya anachokijua bwana.
Sio kama tuna yani ndio hivyo yani, ndio hivyo.
Sawa. Wazazi wanatupeleka shuleni kwa kutegemea kwamba watakuwa na mtoto engineer, tena mechanical ndo hatari zaidi. Mwanangu bwana ni engineer bwana. Wanatambaga sana.
Wangu anapata tabu sana. Akifikiria mwanao engineer, Hapo naona kwenye makoti, sijui anafikiriaje.
Inakuwa ni hatari.
Hatari tu rafiki.
Sawa. Wakati unaanza kuigiza hivi vitu, uliwahi kuwaza labda kuja kuvifanya wakati uko na maisha mengine ya shule na vitu vingine?
Yaani kwanza shule yenyewe nilipokuwa niko shule sikuwa nafikiria kuhusu kuigiza. Japokuwa tu wanafunzi ambao tulikuwa tunao karibu walikuwa wananiambia kwamba hichi kitu fulani nakiweza.
Okay.
Yaani inafika ile hatua watu wamekasirika, watu wana huzuni, ila kuna alifanya tafika utaka comedy kidogo, shangaa watu wamecheka, huzuni kidogo, yani hali kama ile, yani ucheshi ndio nilikuwa niko shuleni.
Walishakwambia?
Kwa hiyo ikafika mpaka hatua ni baadhi ya watu walikuwa wananiambia, da mwanangu, kwa nini usichukue simu kajirekodi hata kidogo ukawa unatupata mtandaoni, mbona kuigiza unaweza? Yaani sikuwa nachukulia maanani kabisa, nilikuwa napuuzia.
Okay.
Ndio.
Sawa, mpaka unakuja sasa kuanza kuigiza, ni unaingia kwenye system ya kuigiza. Nini kilitokea? Nataka nifahamu. Kilitokea ukavaa makoti, ukarekodi, ukapost, ama ulianzia kitu gani?
Ilikuwa ni siku moja hivi nilikuwa natazama video ya mtu fulani anakuwa anaitwa Funny Brother. Funny Brother nimeweza kumwangalia Funny Brother, alikuwa na followers ilikuwa ni 6,000. 6,000 tu. Lakini upande wa TikTok. Nimeangalia video yake ya kwanza, yani nimeangalia ile video na followers 6,000. Nikawa nachukulia kwamba ni mtu, yani ni mtu ambaye anafanya comedy ila anajua, lakini bado kuna sehemu yani watu wamemnyima tu ehe. Ila imekaa haikuchukua hata muda mrefu. Siku naja kuangalia tena akaunti yake. Kakuta tena ashafikisha 200 kwa 203K. Ah, sasa nikasema kumbe mambo anaweza. Alafu jamaa ni mtu kumbe kama vile anaweza huyu. Yaani kumbe ukiweza utakusupport eh. Kaanza mwanzoni kaanza kuchukua simu na mimi najikodi afu na post. Yaani kwa najikodi na post afu sina hata maanani kwamba natumai kwamba sasa sehemu fulani. Hapana. Sasa ikafika hatua jamangu Enoki alikuwa ameenda chuo. Sasa alivyorudi sasa. Naye akasema alikuwa anafanyaje? Naye alikuwa anataka kuigiza. Mimi nikafika kwa kama nachukulia masiara kuigiza hivi kuigiza au unaigiza unatoka wapi? Ndio hivyo. Kwa hiyo tukakaa chini kwa kujipanga kufanyaje? Kushoot, tulikuwa tunatumia simu. Ase, yani ni hata kwanza nikikumbuka kwanza mwenyewe yani nataka kucheka. Ya kwanza nicheke nimalize.
Nicholas Zilo Brena mwana has_billion.
Yaani ndio hivyo. Unakuta kuna video moja tulichezaga, video ya kwanza kuposti tena nilimtagi nani Wanyabi ni watagi.
Yule naye pia nati.
Hawa. Sasa hiyo video ilikuwa inahusu tukio fulani lilikuwa linatokea, tukio linatoa lile Majaliwa kuokoa sio
Masuala ya kuzama Ziwa Victoria.
ya ile pale ile. Ndio nilishoot ile video. Kwa jinsi ambavyo tulikuwa tumeshoot, alafu sisi tulikuwa na video ni nzuri. Sisi tulikuwa na video ni nzuri. Kwa hiyo nikatagi Wanyabi.
Ukawataja.
Alafu na ile video si kwa sisi tulikuwa tumeangalia. Tumeshoot yani tumeshoot fresh, alafu tunajiamini kwamba video itakuwa ni kali.
Itaenda.
Itaenda hii. Ah. Wanyabi wa comment, da ndugu wangu umeua ila ongeza kidogo vitu fulani bwana. Unaona eh? Kuna video niona kwa jamaa kule amenipa, yani alikuwa afaa kunipa tu motisha. Lakini sio video kwa ni kali. Yaani mwisho siku mwenyewe nikiangalia video hata sasa hivi nikiangalia hivi. Mpaka leo sijaifuta kwenye account yangu, yani nimeachaga tu ili iwe kama yani kama ukumbusho nimeanzia.
Haikuwa ya mpira.
Haikuwa ya mpira. Yaani kupo tu ni video nilikuwa tumevaa tu, yani usika tofauti kabisa, tofauti na mpira. Ndio.
Sawa, mipango, malengo ya kwako yakoje sasa?
Kwanza malengo, kwanza kufika zile hatua ambazo nazihitaji kuzifika. Kufika hatua ambazo wamefika wenzangu, hawatawezekana kuwapita. Ila mimi nahitaji kwanza kufika kwanza pale, afu malengo mengine ndio yaje. Ila kufika pale ndio ninachohitaji mimi kwanza. Kufanya kazi na kampuni kubwa, kufanya kazi, yani ndio hivyo kiongozi.
Sawa sawa. Bwana, asante sana ndugu yangu, tumepata time kidogo ya kuja kupiga story na wewe.
Nashukuru.
Mdogo wangu alikuwa anatuuliza, mbona hujanioji? Unataka wewe nani wewe?
Ya mchezaji mpira.
Mchezaji mpira. Sawa brother, umejipanga kuwashika lakini ukitoboa.
Kiukweli ni malengo nayo makubwa sana kuhusu wao. Ni Mungu tuonyeshe mkono wake basi. Ndio.
Shukrani sana ndugu yangu.
Nashukuru pia.
Mwana has_billion, leo nimepata nafasi ya kuja kupiga story na Zilo Brainer huko anapopatikana, Mtanzania pekee wa kwanza kupostiwa na 433, lakini pia Mtanzania wa kwanza kupostiwa na Cristiano Ronaldo kwenye social media zao, na Amenionyesha pia namna ambavyo walimDM kwa mara ya kwanza. Baada ya kumDM wakawa wamehitaji kuposti video yao na baadaye wakawa wameipost pia hiyo video, na video inapatikana kwenye akaunti yao yenye wafuasi zaidi ya milioni 68. Mimi kazi yangu ni kuwa nawasogezea Watanzania ambao wamefanikiwa kufanya vitu unique na wale ambao hamjafanikiwa pia kuwajua ama kuwaona kwenye social media zingine ama kwenye akaunti kubwa za mitandao ya kijamii hapa nchini Tanzania. Leo nilikuwa na Zilo Brenner akiwa na wadogo zake ambao amekuwa akifanya nao kazi, nadhani nimesikiliza exclusive interview. Nitaendelea kuwasogezea watu wengine, lakini pia na nyie niambieni ni nani ambaye ana kitu na mnahitaji mkisikie.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.